Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fahamu kisiwa hatari nchini India kinachokaliwa na watu weusi wasio wa kawaida. Mwandaaji na msomaji ni mimi Roda Makama. Siku moja raia mmoja wa Marekani alipoteza maisha katika kisiwa cha Sentinel kwa kuuliwa na jamii ya watu weusi wanaoishi katika kisiwa hicho. Kifo chake kikaendeleza hofu na mashaka makubwa ya watu kuhusu kabila linaloishi kwenye kisiwa hiki. Fahamu basi maajabu na mambo ya kutisha yanayofanywa na jamii ya watu wanaopatikana kwenye kisiwa hicho. Kisiwa cha Sentinel kaskazini kilichoko katika bahari ya Hindi nchini India kinatajwa kuwa ni kisiwa hatari kuliko vyote duniani, kiasi cha serikali ya India kufanya kuwa ni kosa la kisheria mtu yeyote kuwa karibu na kisiwa hicho kwa umbali wa maili 3. Kuna kipindi raia mmoja wa Kimarekani aliyekuwa na umri wa miaka 27 aliuawa na kabila hilo baada ya kuwaajiri wavuvi kinyume na sheria ili wampeleke kwenye kisiwa hicho. Wavuvi hao walimtelekeza ndani ya mtumbwi na kusababisha raia huyo kushambuliwa na wanakijiji wa kabila hilo. Wasentinel wanaaminika ni uzao wa binadamu wa kwanza kabisa kuondoka Afrika. Ngozi yao ni nyeusi ti. Awali watu wa kisiwa hicho walikuwa wakijificha misituni wakiwaona wageni na baadaye kuwashambulia kwa mishale. Kisiwa cha Sentinel kaskazini mwa ghuba ya Bengal kimekuwa makao yao kwa miaka 60,000, lakini wapiganaji wa Sentinel wana nyuso za hasira na ni hatari na ni wakali sana. Huwa wanajihami vikali kwa silaha za kijadi ikiwemo mishale kwa dhamira ya kulinda ardhi yao, kwani wao huwa hawaruhusu wageni kuingia kabisa katika kisiwa hicho. Mwaka 2006 wavuvi wawili waliuawa baada ya kukaribia kisiwa hicho. Pia mwaka 1974 mwandaaji mmoja wa filamu alipigwa na mshale mguuni akijaribu kuwachukua video. Serikali ya India ilipojaribu kuangalia hali yao baada ya tsunami mwaka 2004, waliirushia mishale helikopta hiyo. Hawa ni watu wakorofi sana na huenda ukazani labda wapo wengi sana. Jibu ni hapana, yaani idadi yao ni ndogo sana. Kwa makadirio inaelezwa kuwa huenda wakawa ni watu 50 au 150. Kutokana na maisha yao kuwa duni na kujitenga na huduma muhimu za kibinadamu, ipo hofu kuwa huenda kabila hilo likatoweka kwa maradhi yanayosababishwa na bakteria au virusi kwa kuwa miili yao haina kinga imara. Mwaka 1967, mtaalamu wa masuala ya jamii za kale nchini India Bwana Pandit alizuru kisiwa hicho kilichotengwa kwa miaka mingi na kueleza kuwa watu hao ni wapenda amani na hali ya kuwaogopa ni kuwaonea. Japo naye Bwana Pandit walimpa vitisho, lakini havikuwa vya kiwango cha kumjeruhi au kumuua. Hivyo waliweza kudhibiti hasira zao. Pia Bwana Pandit alisema kuwa wataalamu wa kijamii walikuwa wakijaribu kuwaletea vitu tofauti kila wanapowatembelea, kama vile vyombo vya kupikia, nazi na vifaa vya ujenzi kama vile mabati na nyundo, kwa njia ya kujenga mahusiano mazuri. Baada ya juhudi kadhaa za kujenga uhusiano na watu wa jamii hiyo, hatimaye walifanikiwa kuwafikia mwaka 1991 baada ya watu hao kujitokeza kwa amani na kukutana nao katika eneo lao la pwani, lakini kwa masharti yao. Yaani walitoka kwenye boti yao na kuingia kwenye maji yaliyowafika shingoni. Hawakuruhusiwa wakanyage ardhi yao, waliwagawia nazi na zawadi nyingine wakiwa ndani ya maji. Serikali ya India ilipiga marufuku ziara za kutunuku watu wa jamii hiyo katika kisiwa cha Sentinel, ikiwa ni pamoja na kuzuru kisiwa hicho. Mpaka sasa watafiti hawatoi matarajio ya kutembelea kisiwa hicho kila mwaka.
Kulingana na idadi yao ya mwanzo mpaka sasa, yapo makadirio ya hivi karibuni ambayo yanaonyesha kuwa huenda watu wa jamii hiyo kwa sasa wameongezeka mpaka kufikia watu 300 au 400. Idadi hiyo ikijumlisha na watoto kutoka katika kabila hilo. Tena kabla sijasahau, acha nikwambie kuwa shughuli za kilimo katika kisiwa hicho hazipo kabisa. Wakazi wa huko hujishughulisha na kukusanya bidhaa za mimea, uwindaji na uvuvi. Hivyo kama unataka kwenda huko jipange. Kama umependa kisa hiki usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kushare. Lakini muhimu zaidi kutoa maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Roda Makama. Nikusihi tu endelea kusikiliza na kutazama mziki mzuri wa Future Destiny unaoitwa To'ete. Kibao matata ambacho kitakuweka vizuri muda wote. Linki ipo hapo chini ya video hii. Enjoy.
Future. Ula ya babo. Batenda chwa balola na boba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.